Naona kwangu sio kawaida na haijawahi kunitokea hii hali.
Siku zako uzioni?
Ndiyo.
Hizi zitakuwa zimejificha wapi? Zina siri.
Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Vizuri sana, umeenda na muda safi.
Bila ya kwenda na muda, hakuna kitu kinachoenda vizuri. Vipi Salwat, tunaweza kwenda?
Ndiyo, tunaanza kwenda kwa sasa.
Sawa, twende mama.
Nakupa dakika 30 tu uwe hapa. Ukichelewa utaniambia ulikuwa wapi.
Mke wangu nawe 30. Sasa 30 mbona chache? Ungefanya hata 40 hivi, 45.
Basi tufanye aishi. Nakupa dakika 20. 30 sasa zimekushinda 20.
Hapo umepunguza umeongeza? 20.
Si nimekupa 30 zimekushinda.
Ah, wife sasa 20 tena umepunguza sana wewe. Sasa mimi nitaenda kusuluhisha nini sasa? Hata kwenye mpira kwenyewe wanawekaga nyongeza dakika 3 hivi. Sasa wewe unapunguza tena. Haya mpaka nifike kwa Kaduguda hapa natembeaje sasa?
Sasa nisikilize kwa makini. Chagua mawili. Kwenda dakika 30 au 20 au kubaki hapa. Dakika 30 zimekushinda wewe.
Ah, basi au niende nayo.
Sina shida na simu yako.
Sawa. Mimi nawahi kurudi. Dakika 30 basi tufanye zile zile 30.
Nenda. Ukichelewa utajibu ulikuwa wapi au utafuta sehemu ya kwenda.
Ah, wife na wewe. 30. Siwezi sasa.
Sasa chelewa afu utaona.
Mimi siwezi kuchelewa sasa. Au vibao vyako vinauma.
We Kaduguda, vipi mwenzangu? Napiga simu hupokei, natuma meseji zangu haujibu. Nini shida?
Mimi sio kama sioni simu zako Ray, mimi sio kama sioni meseji zako. Naziona. Unajua kulikuwa kuna misunderstanding kidogo baina yangu mimi na mtoto wangu Sarwat. Unajua Sarwat ana kiakili akili fulani hivi, ambayo iko kiakili kama mtu ukienda kichwa kichwa lazima ule za uso. Hizo message zako unasema umetuma zote kazifungua yeye, hizo simu zako zote unapiga kazifungua yeye. Yaani huwezi amini, hata simu ya mwisho umepiga mtu kapokee, yule sijapokea mimi kapokea Sarwat.
Mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka.
Wow. Nimekumisi sana mwanangu.
Nimekumisi pia mama.
Kapokea ile simu alafu kakata. Mimi niko zangu bafuni sina hili wala lile, simu kapokea yule mtoto. Lakini sio shida. Mimi si nimezielewa, ndio maana nimefika hapa tu discuss kuhusiana na masuala hayo ya fedha, sijui umeniambia za vikoba eh? Vikoba sijui na hayo masuala uliniambia nini kuhusu kodi ya nyumba na hiyo swala sijui kusema kwamba sijui nini kitu kingine ulichoniambia sijui kitu gani iko. Tunafanyaje sasa kuhusu hayo masuala ya vikoba sijui masuala inatakiwa lini hiyo fedha sijui vikoba sijui kodi ya nyumba sijui.
Unajua ulinitisha? Yaani ulinitisha, ulinivuruga, yaani ulinivuruga kwa kifupi. Ila sawa, tuachane nayo yote. Kaduguda, kubwa nilikuitia hapa kama nilivyokuambia kwenye upande wa message. Kwenye ile nyumba sasa nadaiwa pango la nyumba. Na kesho Jumatano natakiwa nipeleke hela marejesho kwenye kikoba. Yote 9 10, kitu ambacho kinachoniumiza akili Kaduguda. Na kama wiki na nusu hivi sijaona siku zangu. Hiki kitu ndio kinachonichanganya sana akili yangu. Huwezi amini.
Hii ni nini?
Soma utaelewa kila kitu.
Sawa.
Mama, huo ujumbe nimeukopi kutoka kwenye simu ya baba.
Maana kwangu sio kawaida na haijawahi kunitokea hii hali.
Siku zako uzioni?
Ndio.
Hizi zitakuwa zimejificha wapi? Zina siri.
Yaani mimi naongea kitu cha userious, wewe unaniletea masiala Kaduguda kweli? Yaani hili jambo wewe unaliona la kawaida sana eh?
Utani. Utaki utani eh? Utaki utani. Sasa mimi nakutania leo. Kwa hiyo siku zako uzioni. Kwa ndio umeanza kuona pressure, unaogopa kabisa mwenyewe. Wewe cha ujinga. Wewe usikie nikwambie. Kawaida sisi tuliosoma science. Yaani hapa kama umesoma science utakuwa unanielewa vizuri. Kama hujasoma science kaa mbali na sisi. Kwa mwezi kuna miezi mizunguko inakuwa inabadilika. Kwa inawezekana ikawa mwezi huu kidogo unapitisha, wengine wanapitisha wiki mbili, wengine wanapitisha mwezi. Lakini sio kitu cha kushtuka, iko ni kitu cha kukaa chini kuangalia, inawezekana ikawa baada ya wiki mbili tatu kitu kikaa sawa. Umeelewa vizuri? Cha msingi tu discuss kuhusu swala zima la hii fedha ya vikoba uliniambia ambayo itakiwa kesho na hela kodi ya nyumba. Nitakupatia fedha, nitakupatia. Isipokuwa
Wakati anaoga, namba hiyo ilipiga. Nilipokea, lakini aliongea maneno machache na kisha akakata simu. Muda ule ule akatuma message inayojieleza hivi.
Asante mwanangu. Ni nini hiyo? Kumbe yule mwanamke sasa hivi ni mjamzito.
nitakutumia kesho mchana, kwa sababu najua masuala ya vikoba ni jioni unaendaga. Kwa nitakutumia kesho mchana fedha ya vikoba na fedha ya masuala ya kodi ya nyumba. Utameza nayo mzee, wala usio na wasiwasi.
Sawa, lakini kwangu sio kawaida Kaduguda. Yaani angalau ungenishauri hata twende tukapime. Tuangalie, je, itakuwa ni mimba au ni hali ya mabadiliko tu kama unavyosema.
Lakini mimi nimekwambia kwenye hili iti wewe unacheka, unajichekelesha. Sasa kwa hiyo mimi kwambia kwamba nimepitiliza siku zangu sizioni, wewe ndo nimekufanya ucheke kweli Kaduguda?
Basi tufanye hivi, nitakupatia na fedha ukapime na ujue kwamba una ujauzito au hauna.
Hapo sawa. Hapo sasa umeongea neno.
Sawa?
Sawa.
Kama kuna mtu anagonga huko kwenu huko. Au unasikia vibaya?
Itakuwa.
Basi wewe nenda kumsikiliza. Mimi nafikiri tushaelewana, si ndio mama? Haya, mengine tutapigiana simu.
Sawa.
Wewe umejuaje?
Mama, leo usiku kuna jambo nitafanya na ndio litakuwa funguo la mpambano lako. Utashinda, utarudi nyumbani kwako. Niamini mimi Salwa, nikutoe mimi umenizaa huko ni ukuta. Ni wajibu wangu kuhakikisha una furaha.
Asante sana mwanangu. Yaani kikweli najivunia kuwa na wewe.
Mama Salwat, shukuru Mungu umempata mtoto mwenye akili sana. Kupitia yeye kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wako. Acha mimi nimrudishe huyu mtoto kwa sababu babake kaondoka, hatujui ameenda wapi. Si vyema akarudi kabla ya huyu mtoto.
Sawa.
Salimwage mama.
Na bye mwanangu. Nakupenda.
Ah, Kaduguda. Sasa unacheka nini?
Mimi napiga wanawake, mimi napiga. Bwana nisamehe rafiki yangu, nisamehe.
Sema Kadu.
Umepigwa na mkeo, umepigwa na mkeo, umepigwa na mkeo.
Sikiliza. Sikiliza Kaduguda. Zile ni formula.
Formula gani?
Ile inaitwa 4-3-3. Mfumo wa Guardiola ule.
Ayo mwanangu, sikuficha. Unajua unatuzalisha sana sio wanaume. Unapigwa kipigo una kama mbwa. Wewe mwanangu unaniambia, oh mimi mwanamke antishi. Mimi napiga kuliko katili. Unaona ukatili gani ndugu yangu?
Yaani mimi kabisa nipigwe na mwanamke. Mfumo, yani unamweka mwanamke kwenye mfumo.
Mungu wangu. Salwat, babako amerudi, tumechelewa. Sijui utamjibu nini.
Na ajisikie kama mimi, ona mimi namdunda mume wangu fresh yani anajisikia. Mimi nimempa ushindi tu. Unafikiri anaweza kunipiga sasa yule?
Ah, hamna kitu kama hiko bwana. Yaani wewe nilichogundua mimi, wewe ni mdhaifu. Hebu tuangalie sisi wenzako. Mimi nakwambia mimi mke wangu si nimemtimua. Mimi nimemtimua. Na hivi ninavyoongea nimetoka kuonana na cheupe wangu.
Anti tu we nenda, mimi nitalimaliza.
Nahofia sijui atakugombeza, alafu wako wawili.
Kwanza wale wote watumiwa, mimi hawanibabaishi.
Basi sawa, kuwa makini mwanangu.
Nenda, usijali anti, kuwa na amani.
Nataka na habari njema.
Maligani.
Cheupe si nilikuwa Cheupe ujue. Tunaenda dry. Sasa Cheupe nahisi ana mimba. Cheupe ana mimba.
Kwenda kuniambia mwanangu kamimba tayari yani.
So muda mrefu unavyokuambia naletewa saliwati mwingine hapa nyumbani. Unaona kama vile burudani fulani hivi imekaa kwenye madoido, lakini anakuja saliwati mpya hapa. Ila huyu nataka awe dume. Unajua sasa ana mdomo. Ana mdomo. Sasa nikipata kakake atamdhibiti.
Lakini umuoe sasa.
Mwana naweka ndani. Naweka ndani. Sasa hivi ana kamimba. Yaani mimi mwana furaha yangu ya kwanza. Ananiambia tu mimi siku zangu sizioni. Nikamtesa nikamwambia umetafuta. Unajua una kazi umetafuta. Mikwala, ukapiga mikwala papa. Ah, mimi lakini najua mzee atakuwa na kitu. Mimi najua.
Haya baba yangu, nianze na chai, nianze na mkate, maana hapa kama nyumbani kusini. Simama mchale, ukikaa mchale.
Je, haujapata kiwanja mpaka sasa hivi? Una pesa mpaka sasa hivi haujui unajenga wapi? Jamani, chimbo ni moja, ni Forodhani, sio Forodhani ya Zanzibar, Forodhani ya Kisemvule. Jamani, epuka matapeli, viwanja vipo. Ona watu wanapoporomosha mijengo ya maana, mchanga kwa mchanga, fulu tambalale, hakuna milima wala mabonde. Una usafiri wako wa baskeli, pikipiki, gari mpaka mlangoni, unaingia mpaka saa 8 za usiku unarudi, amani kama zote jamani, hata ukiwa umelewa udondoki. Sijui umenielewa jamani. Viwanja vipo, unapimiwa kuanzia 1,300,000, unamiliki kiwanja chako, unaporomosha mjengo wako. Mlokuwa Uarabuni huko Oman, Katari, wapi nje ya nchi kote huko wa mikoani wa wapi jamani, no utapeli kabisa. Vitu vyetu vimenyooka kuliko kawaida. Piga simu, simu ziite tukuhudumie. Fika kwenye viwanja, kagua, lipia, nenda mtume ndugu yako waje jamani. Karibuni sana, balozi wenu Lulu White na wawakilisha. Njoeni mnunue viwanja kwetu jamani. Ehe, kwa bei ya kila Mtanzania. Karibuni sana, upimiwe kiwanja chako.
Namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu.